Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, Mheshimiwa Waziri, sina maneno mengi sana kusema. Jukwaa hili ni la kwako. Sisi tupo kwa ajili ya kusikiliza, lakini nitasema neno moja tu fupi. Mathias mimi nimemfahamu nikiwa ziara ya mkoa wa Katavi, wakati mkuu wa mkoa wa Katavi akiwa Homera. Alitoa taarifa yangu ya mkoa wa Katavi katika ziara yangu ile, ilinivutia sana. Mkuu wa mkoa kwa sasa, mkuu wa mkoa wa Mbeya, akaniambia kwamba huyu kijana ni mzuri sana, nenda ukamshike mkono. Lakini yeye hakujua kama niliambiwa jambo fulani. Na ndio maana siku ambapo amekuja kwangu akaniambia kwamba anafuatilia usajili wa kupata leseni kutoka TCRA, kwamba anaenda anapewa tarehe, anaenda anapewa tarehe. Nilimwambia kwamba subiri. Nilimpigia mkuu wa kanda yetu ya Dodoma na nikamwambia aende ofisini. Alivyorudi aliniambia kwamba swala lake limeshughulikiwa. Kwa hiyo kwanza kabisa kitu alichokifanya ni kurasimisha shughuli ambayo anaenda kuifanya, na ni kwa mujibu wa sheria ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, sheria namba 12 ya mwaka 2003, ambayo ndiyo inayompa mamlaka ya yeye kufanya hizo shughuli kisheria, ambapo pia tunaendana na sheria ya makosa ya kimtandao ya mwaka 2015 ambayo inampa mamlaka ya kwenda kusajili content yake baada ya mapinduzi ya internet. Sasa badala ya kukaa kusubiri taarifa kwenye television kama zamani, sasa tunaruhusu watu kuwa na online TV. Sasa zile tunazisajili kwa leseni ya online content. Lakini vile vile kuna mapinduzi makubwa ambayo yamefanywa na Mheshimiwa Rais. Kulikuwa na gharama kubwa sana za usajili. Nashukuru sana wabunge walipigia kelele, lakini Mheshimiwa Rais akalipokea vizuri sana. Zile gharama zote tumezishusha sana. It's almost negligible. Kwa manake ni nini? Hatuwezi kuwa obstacle kwa vijana ambao wanaweza kufanya shughuli zao wenyewe za kujiingizia kipato. Sio lazima uwe na television kama alivyokuwepo kama marehemu Reginald Mengi au Clouds TV na kadhalika. Hawawezi kuwa na fedha kiasi hicho. Lakini online TV inaweza ikafanya mambo mengi sana, lakini bado compliance ni muhimu sana. Ameongea vizuri sana Mathias. Anatamani vyombo vya habari vimilikiwe na watu wenye taaluma ya habari. Na sisi tumeshatoa maelekezo ya kutoa vibali kwa watu wenye taaluma ya habari kuposti taarifa ambazo zinaenda kwa walaji ambao ni Watanzania. Lakini mtu mwingine pia anaruhusiwa kuwa na online TV ambayo haitoi taarifa rasmi, ambapo hata asiposajiliwa anaweza akatangaza biashara zake yeye mwenyewe. Hiyo haihitaji kuwa na leseni. Isipokuwa ukitaka kutoa taarifa rasmi ambayo haitoleta mkanganyiko kwenye taifa, ni lazima wewe uwe na elimu hiyo, lakini pia upate kibali cha TCRA ambayo ni online content. Tutambue hata pale tunaposema kwamba tuna activate sheria yetu, basi inaenda kumfata mtu anayejua ile taaluma. Kwa hiyo nakushukuru wewe, kila kitu umekizi vigezo vyote unavyo, na sisi kama serikali tutaendelea kukuunga mkono, na ndio maana hata leo hapa tupo. Jambo la kuanzisha kampuni ni moja, kucomply na sheria ni jambo la pili. Tuna taarifa, waheshimiwa wabunge hapa, bahati nzuri wako wengi.
Tumesaidiana kuanzishwaji wa sheria ya taarifa binafsi ya mwaka 2022, yani the Personal Data Protection Act. Nikuombe mdogo wangu, maana ya sheria hii ina maana kubwa sana. Manake kuna baadhi ya taarifa huwezi ukazitoa ambazo ni very personal bila idhini ya muhusika. Kutumia sheria hiyo hiyo ukizitoa ambazo ni very personal, sheria hiyo hiyo tunapoiactivate inakufikisha sehemu ambayo sio nzuri. Manake nini? Kwenye kazi zetu zote tutazingatia mambo yafuatayo. Tutazingatia sheria ya online content, tutazingatia Cybercrime Act na tutazingatia the Personal Data Protection Act, ili tuwe kwenye safe side ya kutoa taarifa kwenda kwa walaji, na wewe mtoaji wa taarifa unabaki kuwa salama. Lengo ni nini? Lengo ni kuchuja taarifa kumfikia mlaji, taarifa ambayo iko sahihi na isiyoleta taharuki katika jamii. Hiyo ndio lengo kubwa. Kwa hiyo, kwa sababu leo hapa tumealikwa kwa ajili ya, ulisema kuna mbuzi amechomwa, ndio maana Saashisha simuoni mara kwa mara kwenye kiti chake. Nafikiri hata wakati naingia sikumuona pale. Kwa hiyo anaandaa mambo kule. Kwa hiyo tunafurahi kuona vijana sasa tunaenda katika uelekeo mzuri sana. Na nimeona crew yako yote hii, na asilimia kubwa ya wabunge mle ndani taarifa zao zinatoka kwenye WazoHuru. Au sio wabunge wenzangu jamani? Lekeita, taarifa ya Kiteto ilitoka vizuri sana kwa WazoHuru. Hanang, Engineer Samuel, taarifa zako zinatoka vizuri sana WazoHuru. Ndio maana nimekuona hapo umekuja kuwaunga mkono. Mimi nilikuwa nashangaa. Matias alikuwa anamsukumizia vitu vingi sana mgeni rasmi, wakati sisi wote ni wadau wakubwa sana wa WazoHuru. Ukiwaambia fanya jambo au sema neno, na hawa wabunge tuambie tuseme neno tufanye jambo. Una wadau wengi sana, lakini hao unajua pa kuwakamata. Hata usiposema leo utatuambia tuseme neno kesho sehemu fulani, si ndio? Au sio Jerry? Mimi nawapongezeni sana kwa kazi nzuri, lakini pia niwafikishie salamu za Mheshimiwa Waziri wetu, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, mbunge wa Mtama, ambapo kabla ya kuja hapa tulikuwa na tukio jingine na tulikuwepo kule, nikamuaga nikasema kwamba ngoja tugawane angalau tufike sehemu zote mbili tuweze kusema jambo, lakini anawasalimia sana, na uwepo wangu hapa na uwepo wa tukio hili na yeye analiunga mkono sana, na anawaomba tuendelee kufanya kazi pamoja na serikali, lakini bila kusahau kufanya kazi na chama chetu cha Mapinduzi. Umesha declare interest kwamba wewe ni mwanachama na ni kada, na kweli umethibitisha baada ya kusikia kamati ya siasa iko hapa.